Marekani imesema kamwe hawataisaliti Ukraine. Hii ni kwa mujibu wa kauli iliyotolewa na waziri wa ulinzi wa Marekani Pete Hegseth, ambaye amesema juhudi za Rais Donald Trump za kutaka kuvimaliza vita vya Ukraine na rais wa Urusi Vladimir Putin bila shaka sio usaliti kwa Kiev. Awali Umoja wa Ulaya ulisisitiza kwamba Ukraine na mataifa mengine ni lazima wawepo katika meza ya mazungumzo ya kumaliza vita, isiwe ni mazungumzo ya kipekee kati ya Trump na Putin. Na hata Uingereza kupitia waziri wake wa ulinzi Bwana Healey alisema kwamba haiwezekani mazungumzo hayo ya Ukraine yaihusishe Marekani na Urusi pekee bila kuihusisha Ukraine. Na hivyo katika kipindi hiki ni kama vile Marekani inaisaliti Ukraine. Lakini kwa mujibu wa waziri wa ulinzi wa Marekani anadai kwamba kamwe Marekani haitaisaliti Ukraine. Hegseth amesema hakuna usaliti wa aina yoyote uliojitokeza wakati wa Trump alipozungumza kwa njia ya simu na rais wa Urusi Vladimir Putin, ambapo Trump alisema kiongozi huyo wa Urusi alionyesha nia ya kumaliza vita nchini Ukraine. Hakuna usaliti hapo, kuna utambuzi kwamba dunia nzima pamoja na Marekani inataka amani, majadiliano ya amani, na hilo linahitaji pande zote mbili kutambua mambo yasiyoyataka. Ndio maana nasema dunia ina bahati kumpata rais kama Donald Trump. Ni yeye tu kwa wakati huu anayeweza kuzileta pande zote mbili pamoja kwa ajili ya amani, na hiyo ni ishara nzuri, alisema Pete Hegseth. Hapo jana Jumatano, Trump aliitenga Ukraine pamoja na washirika wake wa Ulaya kwa kukubali kuanzisha mazungumzo ya amani na Putin. Hegseth hata hivyo alionyesha msimamo wa Marekani kwa kusema haingilii akilini kwa Ukraine kudhibiti tena ardhi yake yote au kuwa mwanachama wa jumuiya ya kujihami ya NATO. Na hapo ndipo ambapo watu wa NATO pamoja na Umoja wa Ulaya wakaona kwamba ni wazi Marekani imeshaitenga Ukraine. Aliongeza kuwa sasa ni wakati wa Ulaya kuendelea kuisaidia zaidi Ukraine na kwamba Marekani haitopeleka wanajeshi wake huko kama sehemu ya hakikisho la usalama. Ujerumani imekosoa makubaliano ya Marekani na Urusi kuhusu amani ya Ukraine. Ujerumani pia kupitia waziri wake wa ulinzi Boris Pistorius imesema inasikitika kwamba Marekani imekuwa na makubaliano na Urusi hata kabla mazungumzo ya amani kuanza. Amesema kwa maoni yake kuhusu masuala ya wanachama wa Ukraine kwa NATO au masuala ya udhibiti wa miji ni mambo yaliyopaswa kujadiliwa katika wakati wa mazungumzo hayo. Hapo jana tarehe 12 mwezi wa pili mwaka huu 2025, taarifa ya mawaziri wa mambo ya nje ya mataifa kadhaa barani Ulaya ikiwemo Ujerumani, Ufaransa, Poland, Sweden, Estonia na Uingereza walisema Ukraine na Ulaya zinapaswa kuwa sehemu ya majadiliano yoyote ya kusitisha vita baina ya Kiev na Moscow. Mataifa yanayounga mkono Ukraine yana wasiwasi kwamba Trump huenda akailazimisha Ukraine kukubali makubaliano mabaya ya amani yatakayompendelea Rais Putin. Kwa upande wake, Dmitry Medvedev, naibu mwenyekiti wa baraza lililo na nguvu la usalama nchini Urusi, amesema maongezi kati ya Trump na Putin yanaonyesha kuwa nia ya Ulaya ya kutaka kuishinda Urusi haitawahi kufanikiwa. China nayo kupitia msemaji wa wizara ya mambo ya nje ya nchi hiyo Guo Jiakun imesema inafurahia kuiona Marekani na Urusi zikiimarisha mawasiliano juu ya masuala tofauti ya kimataifa. Mtazamaji wa The World News, hayo ndio tuliokuwa nayo kwa sasa, na bila shaka una nafasi ya kulike, una nafasi ya kucomment na pia kusubscribe channel yetu hii ikiwa bado hujafanya hivyo. Utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kutufuatilia, utaweza kuyafahamu mengi ambayo yanajiri ulimwenguni.